Ni mkutano unaotarajiwa kufanyika kuanzia hapo kesho mjini Mombasa na ambao umeandaliwa wakati ambapo chama cha ODM kinazidi kukumbwa na migogoro mikali. Kulingana na kundi hili la wanachama wa chama hicho na ambao wanamuunga mkono Waziri Mkuu Raila Odinga, mgogoro uliopo haupo kwenye ajenda ya mkutano huo wa Mombasa.
Mkutano wa Mombasa ulikuwa umepangwa kwa mambo ya kikatiba na wabunge wa kutoka Pwani.
Huku wakionekana kupuuza mjadala wa kutokuwa na imani na waziri mkuu, wabunge hao pia walisema chama cha ODM ni chama huru na yeyote asiyeridhishwa na waziri mkuu ana haki ya kujiondoa. Matamshi sawia na yaliyotolewa na waziri mkuu hii leo bungeni, ambapo alisema hana nia ya kumchukulia yeyote hatua.
What I'm dealing with is a matter of principle, a decision of the cabinet, which is collectively binding to all members of the cabinet, Mr. Speaker. So there is no, it's not a fight. It's not a fight, Mr. Speaker. Anybody is free. But Mr. Speaker, somebody who feels that he so fundamentally disagrees is even free to walk out and resign.
Na huku kilele cha mkutano wa ODM kikitarajiwa katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa siku ya Jumamosi, inahofiwa kuwa hali huenda ikawa si hali tena katika chama hicho. Duru zinatuarifu kuwa huenda mrengo wa waziri wa kilimo William Ruto ukasusia mkutano huo utakaoongozwa na waziri mkuu Raila Odinga na badala yake kuandaa mkutano wao wa kibinafsi katika maeneo ya Kapsabet, Chepalungu na Kapenguria siku hiyo hiyo.
Balala ni kaka yetu, ndugu yetu, ni mpwani mwenzetu, na tuko pamoja katika kujadili swala la katiba pamoja na Balala.
Ni hapo jana tu ambapo Waziri Ruto alinukuliwa akilegeza kamba dhidi ya waziri mkuu, lakini bado inadaiwa kuwa uhasama wa kisiasa baina yao bado upo. Hapo jana waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang' alidokeza kuwa mgogoro uliopo katika chama hicho unaletwa na vita vya uongozi, lakini Raila anasisitiza hana vita na mtu yeyote.
There has been no battle between the Prime Minister and any other minister. The Prime Minister supervises and coordinates affairs of all ministries, Mr. Speaker.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona hatima ya mgogoro huu ambao unachukua mkondo mpya kila kuchao. Zubeida Koome, KTN, Nairobi.
Mr. Speaker, what we have seen is basically a disagreement of